Nishibishwe kwa sura yako, niamkapo nishibishwe kwa sura yako.
Katika uhalifu wa kupangwa unazalisha madhara ya kijamii katika ngazi ndefu, huzalisha waathirika wanaoonekana na wasioonekana, wabebaji wa mateso ambayo yanapaswa yasikilizwe na kulipwa fidia, na zaidi yanayosababisha jamii nzima kubeba na kubadilisha mifumo ambayo mara nyingi imesimika mizizi katika fahamu ya pamoja ambayo huzalisha kuenea kwake. Ndivyo Baba Mtakatifu Francisko aliandika barua yake aliyoituma hivi karibuni tarehe 25 Machi kwa chama cha Libera kinachoongozwa na Padre Luigi Ciotti ambaye katika siku hizi yuko nchini Argentina kwa ajili ya mpango mmoja uitwao Bien Restituido, yaani mali zilizorudishwa. Barua ya kipapa imesomwa na mwanzilishi wa chama hicho dhidi ya uhalifu wa mafia mnamo tarehe 6 Aprili 2022 katika ukumbi mkuu wa kitengo cha haki cha chuo kikuu cha Buenos Aires nchini Argentina, katika fursa ya kongamano kuhusu utumiaji tena wa kijamii wa mali zilizorudishwa kutoka kwa wahalifu wa kupangwa, fursa kwa ajili ya jamii na kwa ajili ya serikali. Mkutano huo uliandaliwa kwa ushirikiano na Umoja wa Nchi za Ulaya kwa lengo la kuhamasisha utumiaji tena wa jamii wa mali zilizorudishwa kutoka mikononi mwa wahalifu. Papa Francisko katika barua hiyo anabainisha anavyofurahi kusikia kazi ambayo iko inatimizwa nchini Argentina ni katika mkakati mmoja wa Umoja wa Ulaya kwa namna ya pekee na Italia katika mapambano dhidi ya uhalifu wa kupangwa. Kwa ushirikiano wa pamoja ni juhudi kwa ajili ya kushinda kila aina hiyo ya chama kisicho halali ambacho hakijui mipaka na kinapata faida kutoka kwenye migogoro kati ya watu na utendaji mbaya wa kitaasisi. Kwa hakika kazi kwa ajili ya wema wa pamoja unahitaji matendo ya pamoja, kuratibu na kushirikiana katika uwezo wa kukabiliana na hali halisi katika ugumu wake. Kwa upande mwingine, Baba Mtakatifu Francisko amebainisha kuwa matendo ya kisheria na michakato ya kimahakama mbele ya aina hiyo ya uhalifu kwa kawaida inatazama juu ya mipango ya kukandamiza na ya adhabu, lakini hiyo ni hatua ya matarajio ya vizingiti ambayo inaacha mara nyingi nusu ya safari. Ni vigumu kufikiria suluhisho la mwendelezo wa hukumu bila kutazamia ukarabati unaojumuisha sababu. Nchini Italia, kwa mjibu wa Papa, wana jambo kubwa la kutoa au kufundisha kuanzia na uzoefu wake, uzoefu wa uchungu, lakini hata uvumilivu na kuzaliwa kwa upya. Utumiaji tena wa jamii wa mali zilizochukuliwa kutoka kundi la kihalifu mafia ni jambo la fadhila la kuponesha na kuweka amani kwa njia ya matendo ya pamoja. Kwa upande wa Baba Mtakatifu, amethibitisha kuwa ni fursa ya kuweka mtazamo wa watu wake kwa kuunda fursa mahali ambapo kwanza hazikuwepo, kwa sababu uhalifu wa kupangwa kwa kawaida unachukua nafasi mahali ambapo hazikuwapo au sehemu iliyo na utendaji wa kazi na usimamizi mbaya. Vilevile ni fursa ya serikali pia kuchukua wajibu wake na kutambua makosa yake na udhaifu, kwa sababu serikali inajitazama yenyewe, inachanganyikiwa na kupotea. Baba Mtakatifu amehitimisha kwa kutia moyo kazi ya vyama hivyo ambavyo vimeungana kwa ajili ya kutafuta suluhishi za matendo ambayo yanaweza kusaidia kukarabati madhara yaliyotokana na uhalifu huo wa kupangwa katika jamii. Ni matumaini yake kwamba mtindo huo wa haki unaweza kupata nafasi ambayo, kama alivyokuwa amewaeleza chama cha Libera, kuwa kinapanuka na kuweka mizizi na kutanda kwenye nafasi ambazo kinyume zingetawaliwa na ukosefu wa haki.
Dhihirisha fadhili zako za ajabu, wewe uokoaye wanaokukimbilia, wewe uokoaye wanaokukimbilia. Niamkapo nishibishwe, nishibishwe kwa sura yako. Niamkapo nishibishwe kwa sura